When these servants were singing and praising God, the Bible says, suddenly all the doors, all the doors of the prisons were opened, were opened.
Wakati watumishi hao walikuwa wanaomba wakimsifu Bwana, Biblia inasema kwa ghafla kila milango, kila milango ya gereza ikafunguka, ikafunguka
And the name that is above every name,
katika jina lipitalo majina yote, na milango yetu ifunguke kupitia dhabihu zetu.
let our doors be open. Through our sacrifices, our doors will be open.
Milango yetu itafunguka, milango yetu itafunguka, milango yetu itafunguka katika jina la Yesu.
Our doors will be open. Our doors will be open. In the name of Jesus. Clap for Jesus.
Piga Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
They were arrested
Walikuwa wameshikwa
and they put unto jail.
kisha wakawekwa gerezani,
The doors were closed.
kisha malango ikafungwa, na si mlango mmoja eti.
And it was not one door. The Bible says there were many doors.
Biblia inasema kulikuwa na milango mingi,
But when they sacrificed, all the doors were open for these servants.
ila walipotoa dhabihu kila milango ikafunguka kwa sababu ya watumishi hao.
I don't want to know how many doors are ahead of you.
Mimi sitaki kujua ni milango mingapi unayo,
But when you believe in God, when you sacrifice before God, and close the door before you, will be open in the name of Jesus.
ila unapoamini Mungu, unapotoa dhabihu kwa Mungu, kila mlango mbele yako itafunguliwa kwa jina la Yesu.
And door, and door, and door will be opened in the name of Jesus.
Kila mlango, kila mlango, kila mlango utafunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Anything that hindered your blessings,
Kila kitu kilichozuilia baraka zako,
anything that hindered your blessings, and the name that is above every name, as you sacrifice your life, the doors will be open for you.
kila kitu kilichozuilia baraka zako, katika jina lipitalo majina yote, unapotoa maisha yako kama dhabihu, milango itakufungukia, milango itakufungukia katika jina la Yesu, na milango yako ifunguke katika jina la Yesu.
The doors will be open for you. In the name of Jesus. Let your doors be open. In the name of Jesus. I pray for your doors to be opened.
Naombea milango yako ifunguke katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Matthew 7 and verse 7.
Mathayo,
When we sacrifice, when we sacrifice, our doors are opened.
tunapotoa dhabihu, tunapotoa dhabihu, milango yetu inafunguka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Anything you sacrifice in your life,
Kila malango yaliyofungika yanafunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. In the name of Jesus. 1, 2, 3, go. Knock and the door will be,
Bisha, kisha malango yatafanywa nini?
the doors will be open unto your life.
Milango itafunguka kwa maisha yako.
Ask and it will be given to you.
Omba kisha utapewa.
Seek and you will find.
Tafuta nanyi mtapewa.
Knock and the door will be open to you.
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
When we sacrifice,
Tunapotoa dhabihu,
we open our doors.
tunafungua milango yetu.
And doors that were closed unto your life,
Mlango ule ulio ya fanaka
they will be open in the name of Jesus.
itafunguliwa kwa jina la Yesu.
They will remain open in the name of Jesus.
Itabaki wazi kwa jina la Yesu.
They will be open in the name of Jesus.
Itabaki wazi kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Give me verses 8. Sacrifices.
Dhabihu
1, 2, 3, go. For everyone who asks receives.
kwa kila aombaye hupokea.
Yes, next. Endelea. Sacrifices.
Dhabihu, dhabihu katika jina la Yesu.
Sacrifices. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Sacrifices.
Kutoa dhabihu.
Isaiah 22 and the verses 22.
Isaya 22 mstari wa 22.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Any sacrifice you sacrifice before God,
Hiyo dhabihu unatoa mbele za Mungu,
your doors will be open.
milango yako itafunguka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. 1, 2, 3, go read.
Place on his shoulder the key to the house of David. What he opens, no one can shut, and what he shuts, no one can open.
I will place his shoulder the key to the house of David.
Opens, no one can shut. And what he shuts, no one can open. Hallelujah.
Amen.
This afternoon,
Jioni hii ya leo,
whatever that God has opened unto your life,
ambacho Mungu amefungua katika maisha yako,
nobody who is able to shut.
Hakuna mtu atakayeweza kufunga.
No evil power will shut your blessings.
Hakuna nguvu za giza zitakazofunga baraka zako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And when he shuts, no one will open.
Basi akifunga, hakuna atakayeweza kufungua.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
And door that he will open unto your life,
Kila mlango atafungua kwa maisha yako, hakuna atakayeweza kufunga.
no one will shut. No one will shut.
Hakuna atakayeweza kufunga.
Sacrifices.
Toa dhabihu.
Sacrifices.
Dhabihu.
When we sacrifice, we attract the open doors unto our lives.
Tunapotoa dhabihu, tunavutia malango yaliyo wazi katika maisha yetu.
We attract open doors.
Tunavutia malango yaliyo wazi.
We attract open doors.
Tunavutia malango yaliyo wazi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Doors of blessings unto your family, unto your business.
Malango ya baraka katika familia yako, katika biashara zako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Blessings.
Baraka, baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Blessings. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The doors of blessings is ahead of us.
Milango ya baraka iko mbele yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Whatever he opens, no one will shut.
Kile anafungua, hakuna atakayeweza kufunga.
No one will shut.
Hakuna atakayeweza kufunga.
And whatever he shuts,
Basi kile anafunga pia, na hakuna atafungua.
no one will open. Sacrifices.
Dhabihu.
When you sacrifice, you attract God's blessings.
Unapotoa dhabihu, unavutia baraka za Mungu.
You open your doors.
Unafungua milango yako, milango ya baraka, milango ya fanaka katika maisha yako, katika ndoa yako, katika biashara zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Doors of blessings. Doors of prosperity. In your life. In your marriage. In your business. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah.
Hallelujah.
Sacrifices.
Dhabihu.
Sacrifices.
Dhabihu.
When we sacrifice, God remembers us.
Tunapotoa dhabihu, Mungu hutukumbuka.
Hallelujah.
Hallelujah.
When we sacrifice, we open our ways.
Tunapotoa dhabihu, tunafungua njia zetu, tunafungua milango yetu, tunafungua baraka zetu katika jina la Yesu,
We open our doors. We open our blessings. In the name of Jesus. For our generations and the generations to come.
kwa vizazi na vizazi vyetu vijavyo.
Isaiah 45 and verses 1.
Isaia 45:1.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Sacrifices.
Dhabihu.
The power of sacrifices.
Nguvu za dhabihu.
When we sacrifice, when we sacrifice, whatever we sacrifice before God, God opens the doors for us.
Tunapotoa dhabihu, kile ambacho tunatoa kama dhabihu mbele za Mungu, Mungu anafungua milango kwa ajili yetu.
He opens the doors for our children.
Anafungulia watoto wetu milango.
He opens the doors for our generation.
Anafungulia vizazi vyetu milango katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. 1, 2, 3, go.
This is what the Lord says to his anointed, Cyrus, whose right hand take hold of subdue nations.
Give them Kiswahili. That English is a bit hard. Give them Swahili. 1, 2, 3, go.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi Mwajemi wa
Hallelujah.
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 The Bible says, when he opens the doors, no one will be able to shut those doors.
Biblia inasema anapofungua milango, hakuna atakayeweza kufunga milango hiyo.
When God opens the blessings unto your life, no one will be able to shut the blessings unto your life.
Sasa Mungu anapofungulia baraka kwa maisha yako, hakuna awezaye kufunga hizo baraka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. This is what the Lord says to his anointed Cyrus.
Hiki ndicho Mungu anasema kwa mpako mafuta wake.
You are the anointed one.
Wewe ndiwe mpako mafuta, ndiwe mpako mafuta.
You are the anointed one. And when he releases his blessings unto your life,
Na anapoachilia baraka zake kwa maisha yako, hakuna atakayeweza kufunga katika jina la Yesu.
no one will be able to shut. In the name of Jesus. All the gates are open for your life.
Kila malango yamefunguliwa kwa maisha yako, hakuna atakayeweza kufunga kwa jina la Yesu.
No one will be able to shut them. In the name of Jesus. No one will shut them.
Hakuna atakayeweza kufunga, hakuna atakayeweza kufunga katika jina la Yesu.
No one will shut them. In the name of Jesus.
Hallelujah.
Haleluya.
John 10 and verses 9.
Yohana mlango wa 10 mstari wa 9.
John 10 and verses 9.
Mlango wa 10 mstari wa 9 Yohana.
Hallelujah. Yes. The Bible says, I am the gate.
Biblia inasema, mimi ndiye mlango,
Whoever enters through this gate,
aingiaye kupitia mlango huu,
whoever who enters through this gate
mtu akiingia kwa ataokoka.
will be saved. They will come in and go out and find pasture.
Ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
When we sacrifice, we find pasture.
Basi tunapotoa dhabihu tunapata malisho katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. When we come in and go out, we find pasture.
Tunapoingia na kutoka tunapata malisho katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Mimi ndimi mlango. 1, 2, 3, go.
Mimi mlango, akiingia kwa mimi ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Hallelujah.
Amen.
He is the gate.
Ndiye mlango.
He is the door.
Ndiye mlango.
Whoever who enters and comes back and comes out.
Aingiaye na kutoka na kutoka.
Hallelujah.
Haleluya.
He will receive his pastures.
Atapokea malisho.
We receive our green pastures.
Atapokea malisho katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I receive my green pastures in the presence of God.
Nimepokea malisho yangu leo katika uwepo wa Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Doors.
Milango.
Doors.
Milango.
Sacrifices.
Dhabihu.
Sacrifices.
Kutoa dhabihu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you sacrifice, you attract God's blessings unto your life.
Unapotoa dhabihu unavutia baraka za Mungu kwa maisha yako.
You attract every blessing unto your life.
Unavutia kila baraka kwa maisha yako katika jina lipitalo majina yote.
In the name that is above every name. Receive God's blessings in the name of Jesus.
Pokea baraka za Mungu kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Receive God's blessings in the name of Jesus.
Pokea baraka za Mungu kwa jina la Yesu.
This afternoon, this afternoon, receive God's blessings.
Mchana wa leo. Mchana wa leo pokea baraka za Mungu.
When you comes in, when you goes out, God opens for you.
Unapoingia, unapotoka, Mungu anakufungulia.
God opens the blessings for you.
Mungu anakufungulia baraka.
God opens the blessings for you.
Mungu anakufungulia baraka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The doors of blessings.
Milango ya baraka.
The doors of prosperity in our marriages, in our businesses.
Milango ya fanaka katika ndoa zetu, katika biashara zetu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The doors of blessings are open.
Milango ya baraka imefunguliwa.
They are open for you.
Ishafunguliwa kwako.
From today, the doors of blessings are open for you.
Kuanzia leo milango ya baraka ishafunguliwa kwako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. We open the doors of blessings.
Tunafungua malango ya baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
When they close your doors, God opens the windows for your blessings.
Wanapofunga milango yako, Mungu anafungua madirisha kwa baraka zako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. When they open, they close windows, God opens the doors for you.
Wanapofunga madirisha, Mungu anafungua milango kwako.
He opens the windows for your children.
Anafungua madirisha kwa watoto wako.
He opens the doors for your children.
Anafungua milango kwa watoto wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Blessings is our portion.
Baraka ni sehemu yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Let us clap for Jesus.
Tupige Yesu makofi.
In the name of Jesus. It is the altar of opening doors.
Ni madhabahu ya kufungua milango.
It opens doors.
Inafungua milango.
Sacrifices open doors.
Dhabihu hufungua milango.
And close the door in your life.
Kila mlango uliofungika kwa maisha yako
May it be open in the name of Jesus.
na ufunguke kwa jina la Yesu.
Open in the name of Jesus.
Ifunguke kwa jina la Yesu.
Open in the name of Jesus.
Ifunguke kwa jina la Yesu.
Open in the name of Jesus.
Ifunguke kwa jina la Yesu.
Open in the name of Jesus.
Ifunguke kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
For those ones who thought that your doors are closed,
Kwa wale walidhani milango yako imefungwa, watashangazwa.
they will be surprised. They will be surprised.
Watashangazwa.
They will be surprised.
Watashangazwa.
Because your doors will be opened.
Sababu milango yako itafunguliwa.
Will be opened.
Itafunguliwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
I pray that My doors be opened.
Naomba ya kwamba milango yangu ifunguke katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name that is above every name.
Katika jina lipitalo majina yote.
Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah.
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 Our doors will be opened.
Milango yetu itafunguliwa.
We will win our battles.
Tutashinda vita vyetu.
And our doors will be open.
Kisha milango yetu itafunguka.
My doors will be open.
Milango yangu itafunguka.
Doors of blessings.
Milango ya baraka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. As we go out and come in, when we leave our houses in the morning and we come in in the evening, our doors will be opened.
Tunapotoka na kuingia, tunapotoka katika nyumba zetu asubuhi na kuingia ama kuingia, milango yetu itakuwa imefunguliwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hey. Let your doors be open in the name of Jesus.
Na milango yako ifunguke kwa jina la Yesu.
From today, from today, let your doors be open
Kuanzia leo, kuanzia leo, na milango yako ifunguke kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
As we go before God, as you pray before God, talk to your God, tell your God.
Tunapoenda mbele za Mungu, tunapoomba mbele za Mungu, zungumza na Mungu, mwambie Mungu.